Msanii Diamond Platnumz amekuwa akifanya muziki na sambamba na kuwasaidia na watu wengine. Na kipindi cha mwaka jana alitoa pikipiki pamoja na bajaji ikiwemo pia bima za afya kwa watu mbalimbali ukiwa ni msaada. Lakini nilichotaka kutaarifu ni kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwamba pikipiki 20 alizozitoa Diamond Platnumz mwishoni mwa mwaka jana katika maonyesho maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasaidia vijana kujiajiri zimepotelea mikononi mwa wapigaji wachache. Bosi wa WCB alitoa pikipiki hizo kwa sharti kuwa watakuwa wakirejesha fedha kidogo kidogo ili ziweze kuzalisha pikipiki nyingine na kutoa fursa kwa vijana wengine zaidi. Lakini kwa mujibu wa meneja Babu Tale, mpango huo umekuwa tofauti. Kwa kifupi ni kwamba unaweza kusema kuwa watu wasiokuwa na nia njema ya maendeleo wameamua kugawana pikipiki hizo. Tumejaribu kuwafuatilia, tukaona tutajenga uhasama bure, wakati lengo lilikuwa ni kutoa msaada, amesema Babu Tale, ameliambia gazeti la Mwananchi. Sambamba na pikipiki hizo, Diamond alitoa kadi za bima za afya kwa wananchi 1000 pamoja na msaada wa bajaji kwa wanawake pamoja na mama mmoja mlemavu. Alitoa bajaji hii kwa mama mmoja mlemavu. Diamond alimuona mwanamke huyo kupitia Wasafi TV ambayo ilikuwa ikiruka mtandaoni. Alisema aliguswa na simulizi ya mwanamke huyo na akaamua kumsaidia. Babu Tale alifunguka kuwa wakati ambapo Diamond anafikiria kupiga hatua na kuwasaidia vijana wenzake, wapo wengine waliokuwa wanafikiri namna ya kumwangusha. Una kipi cha kusema kuhusiana na hichi ambacho kimetokea cha pikipiki za Diamond kutoweka zikipigwa na watu wachache? Tuachie comment yako kuhusiana na hichi. Na kama hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mpya punde tunapoziweka. Nasema asante.